Jina langu Shadida Omar, ni afisa programu kutoka Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania, ofisi ya Zanzibar, yaani THRDC Zanzibar. Lakini pia ni mwanasheria wa kujitegemea ambaye nafanya shughuli zangu katika kupitia sheria, lakini pia kutoa msaada wa kisheria, lakini pia kushauri wananchi au wanachama katika masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na sheria. Baada ya matokeo, kuna wagombea wanaweza kulalamika kupitia vyombo vya mahakama kwa ajili ya kupata haki, na katika sheria ya uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 2018 imeeleza kwamba kupitia kifungu cha 110 imeeleza kwamba ni mwakilishi diwani ambaye anaweza kufungua mashtaka kwa mgombea mwenzake kutokana na matokeo ambayo yametoka, ikiwa hakuridhika nayo na ikiwa na vithibitisho hivyo. Lakini inawezekana mgombea huyu akawakilishwa na mwanasheria kupitia chama chake au kupitia mwanasheria ambaye mwenyewe anahisi anaweza kumfaa kwa ajili ya kumuongoza, lakini pia kuweza kufikia ile hatua. Isipokuwa tu kunahitajika ushahidi wa wazi na usio kufoji kwa ajili ya kupinga hayo matokeo. Na mahakama pia kifungu ambacho kinafuata cha chini yake kwa ibara ya ndogo ya pili imeeleza kwamba mahakama ina uwezo wa kusikiliza na kutoa maamuzi ndani ya miezi 12 ya aidha kukubaliana na lile shtaka kwa ajili ya kupinga yale matokeo ya uchaguzi kwa upande wa mwakilishi na diwani, lakini pia kutokukubaliana na ushahidi ambao umekuja ikiwa hauna vielelezo vya kuthibitisha kwamba yale matokeo yanapaswa kufutwa. Lakini kwa upande wa Tanzania bara, sheria ya Tanzania imeeleza kwamba kuna matokeo ambayo mgombea anaweza kufikishwa mahakamani ikiwa yatafanyika. Kwa mfano, atafanya masuala ya unyanyasaji, atakuwa amefanya rushwa wakati wa kampeni au wakati wa kuteuliwa kwake mpaka kufikia uchaguzi wenyewe. Lakini pia ikiwa atakuwa amechafua baadhi ya matangazo au baadhi ya vitu ambavyo vimetumika kama na serikali kwa ajili ya kutoa matangazo kwa watu wengine kwa ajili ya kujua uchaguzi na taratibu zote zinazokwenda. Lakini pia ikiwa atakuwa hana sifa za kuwa mgombea kwa kipindi chote ambacho ameteuliwa mpaka amefika. Kwa mfano, ameteuliwa kuwa mbunge, kwa mfano sifa zinasema kwamba awe amefika form 2, lakini cheti chake cha form 2 akafoji, sio cha kwake. Maanake ikithibitika kwamba amefoji, mahakama inaweza kumfutia hayo matokeo, na maanake uchaguzi utaitishwa tena na kura zitapigwa tena. Lakini pia sio kwamba wananchi baada ya kuona kwamba mgombea wao, mpenzi wao amekutana na kadhia hii, basi wao wakaona kwamba wapande hamasa ya kuingia watu mwilini, kupigana, kukamata watu, kuiba vitu, kuvunja na nini, sio busara. Taratibu zipo, sheria imeeleza wazi, mahakama ndio itakayoamua. Asante sana.